Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Tizama hawa mbwa mwitu wakicheza kupigana au ugomvi, kisha mimi nikuambie mambo usiyojua. Kisayansi wanaitwa Lycaon pictus. Kiuhalisia hawa ni wolves, ila jina hilo linamaanisha painted wolves. Unaambiwa huwa wanakaa kwenye magrupu ya mbwa mwitu kati ya 6 mpaka 45. Mmoja anaweza kuwa na uzani wa kilo 18 mpaka 35 na urefu wa futi kumradhi sentimita 75 mpaka 110. Hawa jamaa huwa wanawinda kijanja kwa akili kama kundi, wana spidi ya mpaka kilomita 55 kwa saa na wanakula nyama tu. Ijapokuwa wako hatarini kwa sababu ya paka wakubwa kama simba na chui. Jike anabeba mimba kwa muda wa wiki 10 na anaweza kuzaa watoto kati ya 2 mpaka 20. Kiongozi wa kundi huwa anakuwa ni mwanamke na huwa anaitwa alpha. Hawa mbwa mwitu wakifikia miezi 22 tangu azaliwe, basi anakuwa tayari kwa kufanya kutunga mimba. Wako katika kundi la familia ya Canidae ambayo inahusisha mbweha, pia viumbe jakal pamoja na wolves wenyewe. Mbwa mwitu wana uwezo wa kuishi mpaka miaka 12 na ndio umri wao mwisho. Viumbe hao wako katika hatari ya kutoweka. Unaambiwa viumbe kama 7,000 tu wamebaki kwenye mapori yote duniani. Wanapatikana Afrika ya Kusini, Tanzania, Botswana, Zimbabwe na nchi mbalimbali za Afrika, lakini ni Afrika pekee ndiko wanakopatikana, hakuna kwingine duniani wanakopatikana. Simba na binadamu ndio vitu hatari zaidi kwao au vitu vinavyoweza kuwaondoa kabisa. Mbwa mwitu huwinda nyakati za asubuhi sana au jioni sana, na muda mwingine wote huwa hawawindi. Wanawinda viumbe wa ukubwa wa kati, viumbe kama kudu pamoja na swala. Mbwa mwitu mmoja mmoja binafsi huwa wanawinda viumbe wadogo wadogo kama sungura, mongoose pamoja na nguchiro. Unaambiwa wanapatikana hapa Tanzania kwenye hifadhi za Ruaha, Ngorongoro pamoja na Selous, lakini pia kwenye nchi nyingine nyingi wanapatikana viumbe hawa. Viumbe hawa bwana hawawezi kufugika kabisa. Watu wameshajaribu mara kadhaa, lakini walionekana hawawezi kufugika. Ni tofauti na mbwa wa nyumbani ambao pia hata kisayansi wanaitwa Canis lupus familiaris. Watoto wa mbwa mwitu huwa wanaitwa pups. Hao ndio mbwa mwitu kwa kifupi. Gonga like na subscribe.